TV.
Sat TV, in God we trust.
Hello mpenzi mtazamaji wa Star TV, leo ni siku nyingine tena. Bwana, tumetia timu katika kijiji cha R1. Tumekuja hapa bwana, tunaona watu wana sherehe. Sijajua ni sherehe ya nini, lakini nahisi hawa madada watatueleza kindakindaki hii sherehe ya R1 inahusiana na nini. Tunaanza hapa. Dada, mambo?
Poa.
Habari za siku?
Salama.
Aisee, umeonekana tena kwenye kamera zetu za Star TV.
Ndiyo, lazima.
Ya, bwana, wasiokutambua watambue basi majina yako.
Mimi kwa majina naitwa Nia, kwa jina maarufu naitwa Boss Lady.
I say boss lady, na ulivyovaa I say umependeza sana. Unastahili kuitwa boss lady.
Yes.
I say haya mapigo ambayo dada amepiga bwana ni ya kibosi bosi, ndio maana anajiita boss lady. Na sio kwa sababu tu ya haya mapigo, bali huyu ni dada mwenye pesa zake. R1 nzima kuna mwanamke mwenye pesa zaidi yake, au nakusingizia?
Ndio hivyo kisi watu wanasemaga, lakini hapana, sio kweli.
Ni kweli. Ya, dada yetu boss lady wa R1, na kuona leo na furaha shamra shamra za kupitiliza. Na pia hapa kuna watu wengi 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 sana, watu maarufu, wachezaji wa nini. Sasa hatujaelewa hii sherehe yenu inahusiana na nini?
Sherehe yetu hii ni sherehe tulichukua kombe. Yes, tulichukua kombe R1. Tukaona sio vema tuweke sherehe yetu ya kufurahia kombe yetu.
Ya, unajua imepita muda mrefu sasa hivi toka mcheze fainali
Na D1.
na timu mcheze fainali na nani, na Hodari.
Ah, sawa, nilikuwa nafikiria ile nani mwaka 2007.
Ya. Mchezo mpaka mcheze fainali na Hodari, na hii hapa tuseme kwa lugha nyingine ni kombe yenu ya tatu. Wewe kama wewe ulipokeaje hii kombe?
Hii kombe yetu mimi nilipokea kwa furaha sana sana tena sana, kwa sababu sisi kama RA tuna wapinzani wengi sana. Ina maana wenyewe walikuwa wanataka sisi tufungwe, lakini Mungu alitusaidia tulipata ushindi. Lazima ni furaha, yani nina furaha sana, sijui furaha itaisha siku gani kabisa.
I say, tunaona wewe ni dada ambaye unaonekana kuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu ya R1, hasa hasa kuhamasisha kina mama kwenye swala la ushabiki, na pia wewe ni dada ambaye zaidi sana timu ya R1 inakutegemea. Watazamaji wa Star TV wanataka wajue wanakutegemea kwa lipi hasa.
Kwanza naweza nikasema kwamba mimi vitu kama michezo navitakaga sana, kwa sababu michezo nilianza kuitaka bado niko mtoto mdogo. Mpira huu mimi mwenyewe nilikuwa naupiga kabisa mpira. Yes. Kwa hiyo mpira ni kitu ambacho kipo moyoni mwangu sana. Ina maana na kwa naona yani mchezo wa mpira ni mchezo ambao naupendaga sana sana kabisa. Ndio kwa maana mimi nataka nijitolee kwa timu yetu, kwa kile ambacho ninacho lazima nikitoe kwa sababu ya timu yetu.
Ina maana kwenye R1 hata pepa.
Yes, of course anatoa hela kadiri na uwezo wangu.
Yeah.
Ndio.
I say ndo hapo ndo nimegundua kwa nini unaitwa boss lady.
Yes.
I say siko na boss lady peke yake, ila tutamrudia maana kuna maswali mengine yanamhusu. Dada, mambo?
Poa.
Habari za siku?
Ni nzuri.
I say umependeza sana.
Asante.
Umeshine, ni chombo ya bosi hapo naona.
Ndiyo, ndo kawaida yangu.
I say hongera sana.
Asante.
Yeah. Mimi naona nyie mashabiki wa R1 mna furaha sana, na unajua sherehe yenu imechukua muda sana kufanyika. Ilikuwa ni kwa nini?
Kwa sababu tumechukua kombe, tumechukua ushindi.
Ilikuwa ni kwa nini sherehe yenu ikachelewa? Maana toka mcheze fainali mpaka leo ni muda sasa umepita.
Tulikuwa tunajipanga kwanza.
Ina maana R1 hamna hela mpaka mjipange.
Hamna, tuna hela sana. Si boss lady hapo.
I say hongereni sana. Naona mmefurahia sana. Je, ligi inayoanza mna mategemeo gani nyewe kama R1?
Sisi kama R1 tutabeba tena kombe.
Ndio maana siku hizi tunasikia tu mnasema kwamba makombe yaendelee.
Ndiyo.
Mna uhakika kwamba ataendelea au ndio mnajiburudisha?
Tuna uhakika tutabeba kombe.
I say hongereni sana. Dada, mambo? Unaitwa nani?
Espe.
I say umependeza. I say.
Asante.
Hilo shepu la kwako au limetokea Uturuki?
Langu.
La kwako au limetoka Uturuki?
Hapana.
Alijatoka China hili.
Hapana.
R1 ndio maana nasikia kuna vyombo vyote, kuna wadada wenye shepu warefu, yani ukimwona dada una hongera sana.
Tupo. Asante.
Ya, naona wewe ni shabiki kindakindaki hadi umevaa kofia ya vijana wa R1.
Yes.
Ya, naona leo mna furaha na mwenyekiti wa Afren amesema kwamba baada ya wiki moja na nusu Mashindano mengine yanaanza. Je, una uhakika kwamba mtatoboa?
Yes, tutatoboa.
Kwa kikosi hichi?
Yeah.
Yeah. Na pia nirudi kwako Boss Lady, ni kwamba tunajua kuna uongozi umewaongoza kuanza mwanzo mpaka hapa mlipofikia. Je, hii issue inakaaje? Je, mtaendelea na huu uongozi au mtachagua uongozi mwingine?
Lazima tuendelee na uongozi huu kwa sababu uongozi huu umetufikisha hadi tunachukua kombe. Ina maana lazima tuendelee na huu kwa sababu huu ni uongozi mzuri kabisa. Hatuna nao mashaka, tuko vizuri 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 sana.
Je, ikitokea kombe hili hamjachukua mtasema kwamba wamewauza?
Hatuwezi tukasema hivyo kwa sababu kufungwa ni matokeo ya mpira. Ere sisi hatunaga shida. Yes.
Yeah, wewe kama Boss Lady wa R1, wachezaji wanakutegemea, kamati nzima ya R1 inakutegemea. Wakikuona wewe wanaona pesa, wakikuona wewe yani wanapata matumaini. Yani wachezaji wakikuona kwa uwanjani wanapata matumaini ya nini? Ya kufanya kazi, kwa sababu wanajua wakikuona wewe something kitafanyika. Sasa ni ahadi gani ambayo umeiweka kwa timu ya R1 endapo itaifikisha tena R1 kwenye hatua nzuri, au kwa wachezaji wa R1, ni ahadi gani ambayo nawaahidi?
Ahadi ambayo tutakayoahidi wachezaji pamoja na makocha, kuna kitu nitakifanya.
Kitu gani? Waambie. Unajua unapomwambia mtu utafanya nini anakuwa na nguvu.
No comment.
Tuambie Boss Lady, unapomwambia mtu kwamba lako rohoni, lakini kuna kitu utakifanya.
Langu rohoni. Yes. Kuna kitu nitakifanya, siwezi nikakisema sasa hivi. Yes. Yaani wakifanya kazi vizuri tena kama walivyofanya hivi, jamani.
Kwa trip hii ulifanya nini ili wapate matumaini zaidi?
Langu rohoni.
Msimu huu ulifanya nini?
Msimu nifanye mambo mengi, siwezi nikayataja hapa.
Huwezi ukayataja hapa.
Siwezi nikayataja kabisa, nifanye mambo mengi.
Kwa hiyo watazamaji wa Sadi TV na wenyewe wanataka wanufaike kidogo kupitia wewe.
Yani mambo ya siri.
Yeah. Kwa hiyo sasa na hilo ambalo utalifanya umeamua kuliweka kwenye mabano.
Yani wakifanya vizuri tena itakuwa sasa vitu vyote wazi. Si mtatuuliza tena? Naanza kuongea kwa haya mpaka kwa hayo yengine tutakayoyafikia hapo mbele.
I say, hongereni sana.
Yes.
I say, wapenzi watazamaji wa Sadi TV, hapa kuna wadada wazuri. R1 bwana, ukija R1 unapata vitu vizuri. Kwanza unakutana na wadada wazuri, unakutana na wadada wenye shepu, unakutana na wadada wenye rangi. Pia vile vile ukija R1 utakutana na wanawake wenye pesa. Wanawake wote wenye pesa hapa nyumbani ni wote wanapatikana kwenye kijiji cha R1. Kwa hiyo jamani, njooni R1, kumenoga. Leo wana sherehe yao, wanashabikia kombe lao la tatu toka wameanza kucheza mpira 1997. Bwana, tusiseme kwamba R1 wana makombe machache, bali kuna timu hapa nyumbani hawajawahi kupata kombe hata hii, au nawasingizia?
Ndio hivyo.
Kuna timu ambazo unazijua.
Kama vile Mtetezi, Young Boys, hao maadui zetu hao.
Unajua Young Boys wanafanya vizuri.
Wanafanya vizuri lakini hawana mafanikio. Yes.
I say R1 leo ndo nimeamini kwamba ni wachokozi.
R1 sisi tunafanya vitu ambavyo tunajua hapo tukiweka shamba yetu tupate mazao mazuri. Lakini mtu unafanya kitu haupati, unafanya nini sasa? Siache.
Lakini mjua mna siku nyingi kwenye ndondo, lakini hii ni kombe ya tatu.
Ndio kwa maana mimi
Miaka 27 kombe tatu kweli?
ndio kabisa, kuna wengine hawajui hata na kombe hata moja. Yes. Kwa sababu gani hivi mtu akija kama vile waki Young Boys Otro, namwambia mimi si wa kuongea na nyinyi. Mimi nitaongea na DM Bilombe. Ndio watu ambao naweza kaongea nao, sio kama watu naona wadharau sana mimi kama mimi the boss lady.
Unajua umechukua siku hizi hapa nyumbani anasema acha mazoea. Na nyinyi ndo mnakuaga na hii kauli kwamba mazoea yanataka.
Yes. Tunakuwa na mazoea na tabu, wanajua kwamba eti tunawafungaga fungaga.
Na nyinyi msiende na mazoea kwamba tulichukua tutachukua tena.
Ndio hivyo.
Wanasema hivyo watani wenu.
Ndio wanasema hivyo, lakini tumejipanga vizuri sister.
Aise, hongereni sana.
Asante sana.
Aise, huyu hapa ndo boss lady bwana. Ukipata mwingine ni fake. Huyu hapa ni boss lady, dada mwenye hela zake mjini, dada anayejiendeleza. Boss lady, lakini tungetamani kujua kitu kimoja. Je, hizo hela zako kuna mbaba amekuweka mjini? Kuna bosi? Alafu wewe huku ndo unakuja kutambulika kama boss lady.
Hakuna akili yangu mwenyewe. Mimi na akili sana sister wangu, tusidanganyane.
Kwa hiyo wewe ni single mother.
Yes.
Kwa nini wewe single mother? Kwa uzuri wote huo, kwa pesa hizo?
Si unajua tena wanaume wanavyokuwa wanachanganyana.
Aise, hongera sana. Bwana mpenzi mtazamaji wa Star TV, ulikuwa nami niite Beatrice Yongo, anapenda kuniita Superwoman.
Bwana, tuko hapa kwenye sherehe. Mwisho wa kipindi ni mwanzo wa kipindi kingine. Bado kuna watu wengi na tutaendelea kuongea na watu wengi kutokea kwenye timu ya R1. Bwana, nimekuja kutambulisha masista du ambao ni wa R1. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare channel yetu ya Sadi TV. Pia usisahau kucomment. Pia usisahau kufuatilia channel ya movie zetu ambayo inakuletea movie kali kila mwezi, kila wiki, kila siku. Movie ambazo bwana zitaenda kukufunza mambo mengi. Ese ulikuwa nami, bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.